Mkojani. Mkojani.
Karibu.
Ah, shemeji, vipi hali?
Salama.
Huyu bwana nimemkuta.
Hayupo, ametoka.
Ametoka. Kaenda wapi?
Ameenda kwenye mizunguko yake tu.
Vipi kakuachia kodi yangu?
Yaani unavyoona ametoka hivi ameenda kutafuta hizo hela. Amesema anatoka aenda kutafuta hizo hela.
Yaani ametoka hajaacha hiyo kodi. Hivi huu ni mwezi wa ngapi nimevumilia humu ndani?
Baba mwenye nyumba, nakuomba tu mvumilie mume wangu.
Ah, sasa nimvumilie, si angejenga nyumba ya kwake au? Ni mwezi wa ngapi huu unavumilia kodi yangu amlipi?
Hali ngumu sasa hivi lakini. Yaani wewe mwenyewe unajua kiukweli, unajua kabisa baba mwenye nyumba hali ngumu, mvumilie tu. Yaani hapa ametoka yani anasisitiza kabisa aenda kutafuta kodi yake.
Basi sawa. Kikubwa tu akirudi hapa mwambie mimi nawapa siku ya leo, naomba muondoke. Umeelewa? Naomba mtoke kwangu, nishawachoka sasa.
Sawa, tamfikishia ujumbe.
Wewe vipi unafunga funga milango kama unauza madawa ya kulevya bwana? Vipi?
Mume wangu, karibu.
Ah? Ah, kuna habari gani hapa?
Habari gani ziwepo hapa zaidi ya mwenye nyumba kaja hapa kabwa hata kayatoa kajimaliza mineno yote kaondoka muda sio mrefu.
Ah, nimekutana naye bwana, achana naye mpuzi huyo. Nimekuja kukupa habari nzuri, ushanielewa bwana? Ah, mimi nimeshatafuta nyumba nzuri, nyumba ya ghorofa. Yaani tutakuwa tuko juu ya ghorofa huko tukitema mate chini, tunatembea watu chini. Uchi bwana. Achana na hii nyumba yake hii, kelele kelele kibao, nyumba haina umeme, kelele mtindo mmoja. Tunahama leo leo. Umeelewa eh? Kwa hiyo nimekuja kukupa taarifa, fungasha kile kilichokuwa cha kwetu. Nani elementi zangu zile, au sio bwana? Kochi langu ile hapa, kochi langu lile pale, vitu vyote unafungasha, tunaondoka navyo. Unapata chumba na sebule.
Makubwa. Yaani mume wangu wewe hiyo hela kwenda kupanga gorofa umeitolea wapi?
Ah, sasa hiyo wewe sio kazi yako. Wewe kitu cha msingi ni kufungasha vitu vyetu, tunaenda kuishi katika maisha ya kitajiri, unakuwa bulbul. Yaani unakuwa juu, unapita chini mtu unamtemea mata, unamtemea. Au sio bwana? Tuko juu ya ghorofa.
Haya bwana. Sawa. Yaani kwanza naona maajabu maana hapa tu kodi liko mbinde kulipa huko kwenye gorofa sisi tunaenda sawa, lakini mimi niko nafunga funga kafate gari.
Sio. Sasa cha msingi kuhakikisha unafagia vitu vyote ndani, asije akaja kuchukua unyayo.
Sawa.
Wanakuwaga washirikina wana nyumba, unashangaa unataka kuhama leo uhami. Kuna nyumba nyingine unakaa hata miaka 10, kila ukitaka kuhama uhami. Yaani kitendo cha kumwambia mwana nyumba anahama leo kosa. Unajikuta unapata hela, anakufa baba yako mzazi, hela yote unaenda kuzikia. Kwa hiyo fagia vitu vyote, au sio bwana? Hapo mwaga mwaga maji nini, tukiondoka leo kila kitu kina buruburu, au sio? Eh?
Sawa.
Au sio bwana? Eh?
Haya sawa mume wangu.
Mke wangu natamani ningie ndani nilale, lakini sasa niko wima wima, au sio bwana? Eh?
Haya mume wangu.
Eh? Mke wangu mzuri.
Kafate gari.
Mke wangu mzuri bwana, na bonge la dimu, bonge la dimu. Yaani kama ni mtongozi upya. Tutapata muda wa kupumzika usiku kuna gorofa letu eh? Au sio bwana? Eh?
Ndio ndugu zangu. Nadhani mbali ya kuwa mimi baba mwenye nyumba, lakini pia tunaishi kama ndugu kabisa. Na lengo la kuwepo katika mkusanyiko huu ni kwa ajili ya kutambulishana. Sasa hivi tumepata mpangaji mpya. Kwa hiyo taratibu zetu kila anapoingia mpangaji mpya ni lazima tutambulishane. Si ndivyo ndugu zangu? Kwa hiyo sasa hivi nina ugeni mpya. Nina huyu bwana anaitwa Mkojani. Kama mnavyoona. Mkojani huyu ni mpangaji mpya. Nadhani kila mtu amemuona alipofika na mizigo yake kaingiza ndani. Na hisi mkawa na mashaka mashaka. Lakini lazima tukae kama ndugu, tufahamiane ili isije kaleta matatizo, mkaitana mtafaruku mkasema kwamba wewe bwana hatukujui. Ni tofauti na nyumba nyingine kama zinavyokuwa. Ila mimi katika taratibu zangu za nyumba lazima nitishe wapangaji wote ili muishi kwa amani. Nadhani nisiwe muongeaji sana kwa sababu yeye mwenyewe ana nafasi ya kuweza kujielezea na kuzungumza mengi kama familia tumekutana. Kwa hiyo nadhani ningeacha nafasi hii ili watu waweze kuanza kutambuana ili yeye mwenyewe apokee ugeni vizuri. Karibu ndugu yangu.
Ah, kuna shida, hakuna shida ndugu yangu, tuko pamoja bwana. Ah, labda mimi niwaambie kama nilivyosema, mimi naitwa Mkojani Darwesh. Sio from Misri, ni Mkojani kutoka Misri. Au sio bwana? Lakini pia nimekuja na mke wangu, nimekuja na familia yangu, sikuja mikono mitupu. Huyu ni mke wangu. Jitambulishe mke wangu bwana.
Asanteni sana. Mimi naitwa Grace Kishepu, ni mke wa Mkojani.
Anaitwa Grace Kishepu. Mke wangu akisimama, mke wangu msimama. Maana unaweza kuona unajiita Grace Kishepu alafu watu wakaona kama namna gani jamani mna mke wangu jamani. Yani hilo jina la Kishepu nimemtunga mwenyewe.
Una mwanamke bomba.
Ah, Bulbul. Na huyu anaitwa, wewe unaitwa nani?
Laudia Math.
Raudi Maf. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Koram.
Bwana Koram. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Philip John.
Philip John. Majina ya Kislovakia. Wewe unaitwa nani?
Eh bwana, mimi naitwa Chris Mapenzi au ukipenda unaweza ukaniita Chris tu.
Ah, Chris Love.
Yeah.
Umo umo.
Alafu bwana Mkojani, ngoja kwanza nisikufikishe mbali ndugu yangu.
Wewe unaitwa nani?
Huyu bwana unavyomuona ni mchangamfu naye vile vile kama wewe.
Sawa sawa.
Lakini sasa tatizo lake ni hili moja, anapendwa na kila mpangaji.
Ni kweli kabisa.
Ah, tuna wake zetu wengine tutajua tunajiongeza vipi. Wewe unaitwa nani bwana?
Beatrice Tetema.
Ah, Beatrice Tetema. Safi sana. Mtoto Bulbul huyu.
Ah, nilisahau jamani. Na mimi namtambulisha mke wangu huyo hapo. Kitoto white white.
Ah.
Ina chama.
Bwana mke wako? Ah, safi sana bwana. Shemeji mna shida, tutashirikiana bwana hapa.
Sina kutia manati.
Haina shida bwana.
Na mimi nimesahau. Jamani, na mimi mke wangu mpendwa huyo.
Ah.
Beatrice.
Bwana, kumbe Tetema mke wako. Hawana kitu kizuri sana bwana Kolam. Alafu wewe mwanangu mkeo yuko wapi?
Da, bwana mimi nipo mbioni sasa hivi. Si unajua haya mambo ya kuoa hayataki kukurupuka.
Kweli usikurupuka. Ukikurupuka utakuwa kama wasanii wa hip hop. Siku mbili tatu kaachana na mke wake anaenda kuimba hip hop, sijui ndoa sio. Wanatendwa wasanii wa hip hop bwana, wametendwa. Kuna yule mmoja yule sio anaitwa Mabeste, kalalamika mke wake kachukuliwa na rafiki yake. Kuna yule sio nani yule Stamina anasema sio mke wake kachukuliwa na mtu wa Yanga, sio Simba, sio kitu gani. Kuna yule mwingine yule anaficha ficha yule Roma, sijui Roma naye kama mke kachukuliwa yule. Yaani vile
Wewe Mkojani unavijua vitu unafuatilia sana.
Jamani.
mimi mtu wa mitandao bwana.
Wewe mtu unaonekana.
Jamani wapangaji wangu.
Bwana tulikuwa tujasalimiana bwana. Niwape salamu ya corona corona ile.
Bwana Mkojani, hebu acha kwanza mambo yako bwana.
Ah, niwape ile hivi bwana. Mimi nagonga gonga tu.
Yaani umetuletea mpangaji mchangamfu balaa.
Hiyo inaitwa corona corona hiyo. Siku na hadi muziki unaimba ile mimi kwako corona corona corona.
Jamani.
Hebu tucheze rumba kidogo.
Jamani, wapangaji wangu, huu ndio Mkojani. Nadhani kila mtu atafurahi. Lakini ndugu yangu nawe bwana, wewe oa.
Sasa wewe oa bwana, kwa sababu madhara ya kutokuwa ni vitu viwili: kuchelewa chooni au kusumbua sumbua wake zetu kuomba namba za simu, mara unajifanya unaomba mboga. Sio bwana? Alafu huyu kama atabahatika kuoa, mimi nitajitahidi, mimi nitakuwa mshenga wako, alafu mimi nitakuwa DJ katika harusi yako, alafu mimi nitasambaza kadi, mimi nitakuwa MC, nitakaa na mlangoni kukagua kadi.
Kila mpangaji hapa anampenda.
Sasa
Anaweza akaenda kwa huyu, akaenda kwa huyu. Sasa unaweza kukuta watu wakamkalia vikao kaonekana huyu anapenda penda sana wake za watu. Kama mimi nikija hapa na kanzu yangu, nikiingia mwenye nyumba kila siku mimi lazima kila siku nije kuwajulia hali.
sio kitu
Kwa sababu hapo watu wanaishi na watoto weupe weupe ikawa shida.
vizuri vizuri. Kwa we ukai hapa?
Kwa hiyo bwana, mimi naishi Segerea hapa.
Ah, wana kasigiria.
Kwa hapa tunaishi kama familia.
Ah, sasa kama mnaishi kama familia na mimi nitakuja bwana, tukae wote huko, wapangishi huko.
Ile bwana tupangishi, pale tunaishi kama familia. Kwa hiyo wewe usijali, ila kama wewe nakuchukulia kama ndugu yangu.
Ah.
Kwa hiyo siku yote utakapojisikia, wewe niambie, mimi nakufuata, tunaenda pale nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ah.
Unasalimia. Yaani kwa uchangamfu wako wewe, mimi lazima ujifike nyumbani bwana. Na hapa naweza nikafungua hata kijiwe cha kahawa.
Mme wangu. Yaani kunitoa kote kule ukontoa, umeniambia unakuja kupanga gorofa, gorofa yenyewe ndio hili.
Wewe mke wangu vipi bwana, mambo ya siri unaongea barabarani, maana kile tuongea chumbani, tunalala pamoja bwana. Kelele za nini sasa bwana? Vipi bwana, vipi bwana hii?
Jamani hakuna ugomvi hapa sawa? Huyo ni mke na mume. Jamani, nadhani majukumu yote ambayo nitayatoa hata huyu akizungumza ni kama mimi, kwa sababu kama mnavyoona ni ustazi. Kwa atakachokizungumza ni kitu ambacho kina hekima ndani yake.
Sasa.
Kwa hiyo msiogope.
Kizuri bwana. Alafu mimi nilikuwa nina wazo. Kwa nini katika masuala ya chakula wote tusichange hela, tukawa kila ikifika asubuhi tunakusanya hela za wapangaji wote tunapika chungu kimoja? Kuna BASATA.
Shamim koja, Shamim kwa salama. Za saizi.
Salama bibi. Ah, tusalimiane ile vile ya corona ile. Alafu nasema bulbul.
Bulbul.
Ah, bulbul.
Bulbul. Kwema lakini.
Kwema kwema.
Sasa ulivyokuwa unaondoka bora hata nilivyokuwahi hapa.
Sasa.
Watu wote tayari wameshatoa hela za umeme. Bado wewe peke yako ndio hujatoa. Sasa inabidi unipe hiyo shilingi 10,000 ili tumalize kwenye mzunguko tu tulipie umeme.
Niendeleni na mzunguruko tu, mimi bado nipo, mimi ndo nimeingia. Zungurukeni, mkimaliza kuzunguruka mimi ndo nalipa, haina shida.
Sawa hujatumia. Si ndio kwanza unaanza kutumia? Sasa utaratibu, hata kama ndio kwanza unaanza kutumia inabidi ulipie. Watu wote wanalipia, afu ndo unatumia. Ukisema hujatumia unakosea kwa sababu unawasha taa nini humu ndani kila kitu unafanya.
Alafu sichokijua mimi hata kama nikiwa napiga mizigo yangu mimi nazimaga taa, mambo ya taa sipendi. Kwa hiyo zungurukeni tu, mimi taa haina haja bwana. Mimi hapa jana ulivyoniona nimehamia hapa.
Nina godoro, alili umeme, nina kibakuli, akili umeme, nina mikeka, haili umeme, masofa, hayali umeme, sina video, sina simu. Haya mambo ya taa sio nini? Achane nayo hayo, ataumiza kichwa.
Shemeji, subiri, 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 subiri.
Unaniambia koma.
Ah, salama bwana Mkojani. Nimepata taarifa zako kwamba umempiga sana mke wangu nyumbani.
Mimi mkeo nimepiga. Nimekaba hapa jakata, nimetia kelbu, nimemtia vibao kama sita, tia ngwara nikamtoa hapa. Labda nikwambie kitu kimoja bwana mkubwa. Kuna kauli inasema kwamba asiyofunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ndio mimi Thomas mwenyewe.
Au sio? Yaani mara kwanza ulivyokuwa unaingia pale ulikuwa ni mstaarabu sana, lakini sasa hivi unakuta ni mtu mgombanishi sana wa watu. Sasa sikia nikwambia kitu kimoja. Ile 10,000 ile ya luku ambayo unashindwa kuitoa, nitakutolea mimi.
Au sio?
Yeah.
Unajibu jeuri? Kumbe unijui mimi. Wewe unajibu jeuri. Wewe unaweza kuniambia utalipia 10,000?
Mkojani.
Tulia mwanangu, unaweza kuniambia utalipia 10,000?
Mkojani.
Inuka juu, inuka juu. Wewe hujui mimi nani? Unanijibu unaletea inuka juu mwanangu. Unaletea mambo ya kibasha.
Mkojani unashika shati.
Unaniambia utanilipia 10,000, unanijua vizuri wewe? Wewe unanijua vizuri mimi, unaniletea jeuri. Yaani nilipe kodi nishindwe la umeme na kupiga kichwa.
Mkojani, Mkojani.
Ah?
Mkojani.
Nini?
Yaani katika siku ambazo umekosea ni kumkunja huyu jamaa.
Eh?
Ha! Hiyo Tanzania yenyewe namjua huyu ni nani, alafu wewe huyu unamkunja. Sasa usichokijua umemkunja mwanajeshi.
Nani? Mama.
Umepiga mwanajeshi.
Mungu wangu. Kumbe mwanajeshi. Bro, hii akachura chura inatosha? Ah, hapa kama itoshi au nitafute pipa nilijaze na kisoda bro. Bwana, mwambie piga zake Lugalo kule wachukuane kama sita waje na yale magari makubwa. Ah, hiyo pia kama itoshi. Au bro, nitafute mchi wa sabuni na kidumu cha lita 5 nioge mpaka niumalize. Ah, au nitafute ile nyingine, ile adhabu nyingine unaweka mboga mwanzo wa gori, alafu ugali unaweka mwisho wa gori, unakula huku mboga kule mboga kule. Kama hazitoshi bro, brother nimekosea RB, nimekosea na nini mimi? Au ipi bro inatosha?
Hem, twende mbele.
Naenda kwako tena nikatae mwanajeshi. Ah, mwanajeshi. Nimejichanganya kwa mwanajeshi mkoja ni mie jamani. Hey, brother, twende sehemu moja nikakuonyesha kama kuna madimbu hivi, alafu yale madimbu yale ni gari gari. Twende ni pale mabibo madimbu ya mabwawa saba pale. Kitu gani bro? Bwana, unajua nangu hizi hesabu mnazonipa, yani kama na enjoy. Nyinyi muone kila ninavyoruka kama na enjoy, yani hakuna adhabu yoyote hapa. Yani barabara iko tambarale, hakuna makogroshi yoyote. Bwana washikaji, wanajeshi, wajeda. Wajeda, nyinyi muone kwa na enjoy. Kwa nini tusipelekane Lugalo? Kwa nini msinipeleke Lugalo?